Si mpinzani ambaye si tunasemaje, manake kashinda mechi moja tu nyumbani ukumbuke, na ugenini amepoteza mechi moja tu tena dhidi ya Zamalek. Unapata picha. Wakati ukimtazama Simba ameshinda ugenini na ameenda sare mechi moja, amepoteza moja ugenini, wakati zote za nyumbani amechukua alama 3. Kuna kitu tofauti kinaonekana. Simba anaonekana yuko kwenye utofauti mkubwa. Mimi shaka yangu ni hizi sare za Al Masry akiwa ugenini.
Akiwa ugenini. Yeah, ana performance nzuri akiwa ugenini. Na hata kabla ya kuingia makundi kwenye ile michezo wao walianzia hatua ya pili pia kama Simba. Walicheza na Al Ahly Benghazi ya pale Libya. Walishinda 3-2 Misri na walivyokwenda Libya wakafungwa mabao 3-2. Kwa hiyo ikawa ni aggregate ya 5-5, wakaenda kwenye mikwaju ya penalty. Al Masry wakashinda mikwaju 5-3. Sasa performance ya walivyocheza na Al Ahly Benghazi ya Libya, walifungwa 3-2 ugenini. Maana yake wao walifanikiwa kufunga mabao mawili ugenini. Lakini ukija kwenye kundi wamepoteza mchezo mmoja tu. Na huo mchezo mmoja walopoteza, wamepoteza ugenini kwa Zamalek tena 1-0. Lakini mechi nyingine mbili za ugenini wametoka sare.
Ndio.
Wametoka sare na Black Bulls Maputo na wakatoka sare na Enyimba.
Na Enyimba.
Kwa hiyo sio mpinzani rahisi kutokana na njia ambayo amepita. Na kwenye kundi Simba yeye katika Simba amekusanya point 13, sio hivyo?
Ndio.
Amefunga mabao 8, akafungwa mabao 4. Sawa? Lakini Al Masry yeye amekusanya pointi 9, amefungwa mabao 4, maana safu za ulinzi za timu zote mbili zimeruhusu mabao sawa.
Ndio.
Simba wameruhusu 4 na Al Masry wameruhusu 4. Lakini Al Masry amefunga yeye mabao 7. Kwa hiyo kazidiwa bao moja tu na klabu ya Simba kwenye ishu ya kufunga. Kwa hiyo sio mpinzani rahisi. Ni mpinzani ambaye ameonyesha upinzani kwenye michuano ya kwenye hatua ya makundi kwa sababu amekusanya alama 9. Katika alama 9 alizokusanya, michezo mitatu ametoka sare.
Ndio.
Michezo miwili ameshinda. Kwa hiyo yeye kupoteza mchezo ni kitu kigumu pia kwa upande wake. Kwa hiyo kwangu mimi